Some other news making headline. Now, Cabinet Secretary for Public Service Geoffrey Ruku has intensified political attacks on opposition leaders, accusing them of misleading Ukambani residents while benefiting from state privileges during, or rather urging the region to align with government to unlock faster development and enhance access to key public resources. Edna Nerea reports.
The Public Service Cabinet Secretary Geoffrey Ruku has urged Ukambani residents on rethink opposition politics, arguing that collaboration with the national government would unlock development gains, while accusing rival leaders of advancing self-interest over the region's progress. While speaking at a public engagement in Makueni County, Cabinet Secretary Geoffrey Ruku accused the opposition of pursuing politics of destruction against the government, saying such actions undermine development efforts and urging leaders to focus on constructive engagement for national progress.
Tuache kuuzia Wakenya uoga, tuache kuuzia Wakikuyu uoga. Watu ambao wamepewa cheo kubwa katika serikali wakashindwa na kufanya kazi sawasawa, wakaondolewa maofisini, wakashindwa kusema yale ambao wanafanya, wako huko nje. Sasa kazi yao ni kuzunguka wakisema vile serikali iko mbaya, vile mheshimiwa rais ni mtu hafanyi kazi, lakini tunajua rais anajituma.
He also reiterated the government's commitment to food relief programs, saying ongoing distribution is meant to address drought-related hardship and protect vulnerable families, while urging leaders to support humanitarian interventions instead of politicizing aid effort.
Muelezee jameni. Ndio nimesikia viongozi wengine wakisema, oh, ati serikali isipeane chakula. Serikali ya huko Amerika na kona zile zingine za dunia inahakikisha ya kwamba wale ambao hawajiwezi, serikali inawapatia chakula. Kwa hivyo hata serikali yenu ya Kenya inahakikisha ya kwamba chakula itapatikana kwa wale wote ambaye wanataka chakula.
On the other hand, leaders call for peaceful political engagement, warning against the involvement of youths in violence or disruption of public meetings and urging all stakeholders to embrace dialogue, tolerance and respect for democratic process to maintain stability and unity.
Kama hutaki mkutano yetu, tafadhali usikuje. Wewe kesho ukipanga yako na sisi hatutakuja. Kama hutaki mkutano yetu, usipange vijana wakuje kutupigia kelele. Wewe na wewe ukipanga yako, sisi hatutakupangia vijana. Kwa sababu nchi ya Kenya ni nchi ya demokrasia. Tunataka tuende kila mahali katika nchi ya Kenya, tuongeleshe wananchi, tuwaonyeshe yale maendeleo ambayo serikali imewafanyia, kwa sababu tunajua wananchi wa Kenya sio wajinga. Wanataka kuchagua wale viongozi ambao wamewafanyia maendeleo. Kweli si kweli?
The leaders emphasized the need for issue-based politics, encouraging youth to focus on development priorities, civic participation, and constructive engagement in national decision-making process. Edna Nerea, KUTV, Nairobi.